Karibu tena ndani ya Fresh TV. Hii ni new update ya Fresh TV. Kutoka Tanzania mpaka Marekani, mwana michezo ya upande wa ngumi au ndondi wengine tunaweza tukatumia kama hivyo Kiswahili fasaha kabisa, si mwingine ni gwiji kabisa, mpambanaji ambaye alijichukulia umaarufu mkubwa duniani ni Mike Tyson. Katika moja ya posti zake kwenye upande wake ya podcast ameonekana akiposti maneno ambayo yaliwashangaza watu wengi sana ulimwenguni na kuweza kuacha maswali katika vichwa vyao. Nini aliposti Mike Tyson kwenye moja ya podcast yake? Ni hiki hapa ambacho kimezua maswali mengi sana na watu wengi kujiuliza. Aliweza kuposti na kusema siku zake za kufa zimekaribia. Wengi walijiuliza kwa nini ameposti hicho kitu na kwa nini amezungumza hivyo, lakini ye mwenyewe alitoa sababu kwa nini anahisi siku zake za kufa zimekaribia. Alisema ni moja ya vitu ambavyo anaviona vinamtokea sana akijiangalia kwenye kioo, ni madoa madoa ambayo yanamtokea kwenye moja ya vitu ambavyo yeye vinamshangaza, ni madoa madoa ambayo yanamtokea kwenye uso wake, na hiyo vitu vinaashiria kifo chake kimekaribia. Na moja ya mazungumzo ambayo aliyazungumza au aliyaandika ni kwamba sisi sote tutakufa, inategemea tu na siku, lakini sote tutakufa. Mcheza ngumi huyo mwenye umri wa miaka 56 aliweza kuposti kwenye page yake na kusema hayo. Je, wewe Mtanzania ambao sasa hivi unatufuatilia kupitia Fresh TV, kwa kitendo cha Mike Tyson kuweza kuposti na kuzungumzia kifo chake, wewe kinakutengenezea nini au nini unakiona juu ya kuweza kuposti na kuzungumza hayo? Lakini mimi nataka udondoshe comment yako tu hapo chini na kutoa mawazo yako au maoni yako kwenye hiki ambacho Mike Tyson amekizungumza na kuweza kukiandika kwenye page yake. Lakini usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa alama ya notification, utakuwa umetisha sana, ili kinachoendelea hapa au habari zinazoendelea kupitia Fresh TV uweze kuzipata kwa wakati kabisa. Na pia tembelea kwenye peji zetu za kijamii Facebook, Instagram, tunapatikana kama Fresh TV.